Chanzo cha moto ule ni hujuma. Hujuma.
Mapema leo hii Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza limekutana na waandishi wa habari jijini Mwanza kuweka bayana na ukweli kuhusu tukio la moto uliozuka katika baa ya The Cask and Grill, tukio lililotokea Oktoba 24 majira saa 4 usiku. Kwa mujibu wa taarifa za uchunguzi wa awali uliofanyika, imeelezwa chanzo cha tukio la moto ni hujuma kutokana na kubaini uwepo wa viashiria ambavyo vinaonyesha wazi tukio hilo limesababishwa makusudi.
Kwa hatua tulizozichukua tangu mwanzo mpaka sasa hivi, tumebaini kwamba chanzo cha moto ule ni hujuma. Hujuma. Hujuma ni neno pana. Huwa chanzo cha moto tunasema hujuma inaweza ikawa inatokea ndani au inaweza ikatokea nje. Kwa hiyo zaidi uchunguzi tumeomba nguvu iongezeke zaidi ili uchunguzi zaidi uweze kufanyika kujua hujuma hiyo imetokana na nini na wakina nani wamepelekea hujuma hiyo.
Pamoja na taarifa hizo, Jeshi la Zimamoto linaona bado utayari wa wananchi kutoa taarifa sio wa kiwango cha kuridhisha, na kwamba endapo taarifa za tukio hilo zingefika mapema huenda madhara yasingetokea kwa kiasi hicho.
Kwa hiyo wamekuja kugundua moto tayari umeshapanda juu zaidi na kushika paa kule juu, ndio wanaanza kushtuka baada ya kuona mwanga mkali sana. Na ndipo hapo nguvu ya watu kupambana ikaendelea, lakini wachache sana wamechelewa kutupa taarifa. Na ndio maana taarifa kuchelewa ikasababisha na jeshi la zimamoto kutoka kituoni hapa mpaka kufika eneo la tukio tumetumia dakika 5. Kwa hiyo maana ingewahi zaidi tungewahi zaidi.
Ikawa ni nafasi ya kukanusha uvumi kuhusu magari ya jeshi hilo kwenda eneo la tukio pasina kuwa na maji.
Gari lote linapokuwa kituoni kama halina tatizo lolote, hilo gari linakuwa na maji masaa yote. Wakitoka kule kwenye tukio wanajaza maji. Kwa upande wa Rock City Mall tuna visima vile vya kuteka maji kwa magari ya zimamoto ambayo inaitwa fire hydrant, viko 7. Kwa eneo lote lile la mbele, upande huu wa Furahisha, upande huu wa kituo cha Ganda huku kote kule kuna jumla ya hydrant 7.
Hata hivyo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza limewataka wawekezaji kuzingatia kanuni ya ukaguzi ya kinga na tahadhari za moto ya kuweka visima vya kutekea maji kwa magari ya zimamoto, yani hydrant, katika maeneo ya uwekezaji ili kusaidia upatikanaji wa maji endapo tukio la moto litatokea. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.